Swali linakuja, ni Mungu ndiye huwa anatuacha au ni sisi ndio tunaacha Mungu? Hilo swali ni vizuri sana kila mmoja alichakate kwa ukubwa. Ni wapi uliwahi ona Mungu amemwacha mtu mpaka kabisa huyu mtu sasa akafa vibaya? Mara nyingi sana watu huwa wanafikiri kwamba akiwa kwenye matatizo Mungu huwa anamwacha. Mungu hamwachi mtu, ila mtu ndiye huacha Mungu. Kwa hiyo tunapohitaji kuona uamsho mkubwa na urejesho mkubwa, lazima kuwe na matengenezo, kuangalia ni wapi umemwacha Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu, hajawahi na hatawahi kabisa. Kwamba umekuwa katika usahihi alafu Mungu akuache, umesimama vizuri alafu Mungu akuache, hujatenda dhambi alafu Mungu akuache, hauna kosa lolote alafu Mungu akuache. Hajawahi kufanya hivyo. Na mfano aliuonyesha kwa Yesu mwenyewe. Baba hakumwacha mwana, hata kama kuna vile alipita mahali, nasema Biblia katika Waebrania, ingawa ni mwana, ingawa ni mwana, alijifunza kwa kutii kwa mateso yaliyompata, lakini Mungu hakumwacha. Na tunaona sasa anasema, na akisha kukamilishwa, ni sisi ndio huwa tunamwacha Mungu, lakini yeye huwa hana tabia ya kumwacha mtu. Nataka uangalie wale mliorudi nyuma mara kwa mara, wale ambao hauna wokovu wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye Pasaka hii, ni vizuri kujitafakari, yani kujiangalia, ili tunapokwenda kumla Pasaka wetu lazima usiwe na mawaa, kwa sababu Pasaka ni tukio la kiukombozi, ni tukio ambalo linatakiwa liache alama kwenye maisha yako. Sasa tunarudi kwenye lile swali letu kwamba ni Mungu ndiye huwa anaacha watu. Jibu ni hapana. Ni watu ndiye huacha Mungu. Wengine walikuwa wahubiri, wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa wachungaji, wengine walikuwa wanaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapo pia cha kujifunza. Unajua kila jambo linapotokea, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu fulani unajifunza. Kuna kitu unajifunza kwamba sasa kwenye situation kama hiyo inaonyesha kwamba tuna kundi kubwa la watu hawajakuwa kiimani. Kwa sababu kitendo cha kuacha ibada ukae na mtoto nyumbani siku kama ya ibada tena Jumapili ni kitendo kinachoonyesha kwamba katika mambo ya imani bado kuna zero kubwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu vya kujifunza kulingana na makosa. Swali linakuja, ni Mungu ndiye anaacha watu au watu wanaacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Baba amesema katika matunda yote katika hii bustani wewe kula, si ndio hivyo? Lakini huu mti hapa usifanyeje? Usile. Amemaliza. Sasa swali la kuja ni Adamu ndiye aliacha maagizo ya Mungu Au ni Mungu alimwacha Adamu? Kwa hiyo hata unapoona unaadhibiwa, unapata matatizo, ujue wewe ndio una matatizo. Zaburi ya 51. Unapoona hubarikiwi, ujue wewe ndio una matatizo. Unapoona Mungu hatimizi ahadi alizoahidi, ujue wewe ndio una tatizo. Na kwa sababu hatuna akili ya kuangalia kwenye mahali gani tumepata tatizo, tunaanza kulalamika na unaanza kuomba. Kuna wakati mwingine hutakiwi kuomba bila kutengeneza. Nataka usome